Kwa majina naitwa Hamis Masudi, mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Foundation. Awali yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sisi kama taasisi ya msaada wa kisheria tunaona kwamba baada ya kupitia ripoti mbalimbali ambazo zinaripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari, hususani ambavyo vinaonyesha baadhi ya watumishi ndani ya serikali, kumekuwa kuna misuguano ambayo inaleta sintofahamu. Kwa sisi kama taasisi tukasema kwa sababu haya mambo yanatuhusu sisi jamii, yanatuhusu sisi umma, na hususan kama sisi tuko ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kitu cha kwanza, serikali inaongozwa kwa misingi ya nidhamu, kanuni na sheria. Ambapo katika misingi ya nidhamu, kanuni na sheria pia kuna mambo ambayo yako faragha. Tunatambua kwamba kuna uhuru wa vyombo vya habari, kuna uhuru wa kuripoti habari. Na tukijaribu kutazama zile clip mbalimbali, pia imeonekana uwepo wa wanahabari ndani ya mkutano ambapo unaendelea na mijadala mbalimbali ambayo ilikuwa ikiendelea. Kwa hiyo pia tunaomba tuwakumbushe watumishi kwamba wajaribu kuweka mipaka na namna ya watu habari kufanya kazi kwa weledi, ubunifu na kutoshiriki baadhi ya vitu ambavyo ni faragha vya ndani. Ila baada ya kile kinachozungumzwa ndani, sasa ndicho wajaribu kuja kuzungumza katika tasnia ya habari, kwa sababu ya wananchi kupata habari wa kile kitu ambacho kinahitajika. Sasa uendeshaji wa mikutano ambao unajadili vitu mbalimbali ndani, pia kuna faragha za watu, kuna madaraja ya watumishi, pia inaleta sintofahamu, na ukizingatia majadiliano mbalimbali ambapo yanajadiliwa ndani ya manispaa, yani ile kamati ya madiwani wanapokutana, aidha vikao vya bunge vinalindwa na sheria. Ndio maana pia huwezi ukaclaim ukiwa ndani ya lile, huwezi ukashtaki ukiwa ndani ya lile eneo. Kwa hiyo pia faragha, siri za serikali ni muhimu sana kuheshimiwa. Najaribu kuzungumza kwamba ni habari gani inatakiwa ziende kwa wanahabari na kwa wakati gani, sio kwamba wadau wote wa habari washiriki mwanzo wa mchakato mpaka mwisho, wakati ni vikao vya ndani ambavyo vina faragha za watu. Na kitu kingine ambacho tunapenda kushauri sisi kama taasisi kwamba kila mtu ajaribu kujua mipaka yake ya ukomo wa ufanyaji wa kazi. Kwa mfano, mkurugenzi kisheria ndio mwajiri wa manispaa, kwa wataalamu wote wanawajibika kwake. Na meya kwamba wao wanakutana kwa mujibu wa bylaws kwamba kwa kuundaji sheria ndogo ndogo pia ni ushirikishwaji wa baadhi ya vitu vya msingi. Na mkurugenzi ni teuzi ya rais. Kwa hiyo kuna namna na kuna hekima zake, kuna ratibu wake wa kuweza kukosoana. Kwa hiyo tuwajaribu sana viongozi wa kisiasa pia kujua mipaka yao na ukomo wao, pasi kuingilia majukumu na vitu vya kisheria vya mtendaji husika, ambapo yeye ipo mamlaka ambayo imemleta pale na anatakiwa asimamie miongozo na kanuni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiki ni kitu ambacho tungependa sana kukisisitiza, licha ya kwamba tunajua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba atakuwa ametoa maelekezo kadhaa yenye lengo ya kujenga, kuboresha na kufikia kuweza kufanya upatanishi, kwa sababu wote wanajenga nyumba moja, wanamtumikia mtu mmoja ambaye ni serikali. Pia nitumie nafasi hii kuwashauri Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio ambao wanaunda serikali, na ukitegemea za migogoro inatokea wao kama wao ambao ndio madiwani wengi na wao ndio wanakuwa nao mamea. Moja, waandae utaratibu wa kuweza kutoa semina kwa wateule wao na watu ambao wamechaguliwa kwa sababu ya kwenda kushirikiana kwa pamoja na serikali katika kujenga mikakati mbalimbali, kwamba wajengee uwezo sasa wanachama wao, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kukosoa, uwezo wa namna gani ya kuweza kuendesha mijadala mbalimbali ya kisheria, uwezo wa namna gani ya kuweza kuongoza mikutano mbalimbali au vikao mbalimbali ambavyo vinalindwa na sheria, ili tuweze kupata madiwani ambao ni sahihi, madiwani ambao wenye fikra elevu, madiwani ambapo watakwenda sasa kuweza kuchochea kasi ya maendeleo kwa kushirikiana na serikali. Kwa hili ni jukumu la chama, kwa sababu chama ndio kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana chama ndicho kwamba kitapendekeza watu katika ngazi zao ili kuja kuunda serikali, ndio kwamba katiba inaeleza hivyo. Kwa hili ni jukumu lao la msingi kama chama. Sambamba na hilo pia lipo jambo ambalo tungependa kulizungumzia. Tumeona baadhi ya mapendekezo ambayo yametolewa na kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan ya kuchunguza masuala ya maambukizi ya virusi vya corona. Na hiyo kamati ilikuwa ina jambo la msingi la kufanya kwamba kujua je, corona kweli ipo, ni corona aina gani na nini kifanyike. Na moja ya mapendekezo yao ni pamoja na chanjo ya hiari na matumizi ya barakoa na kujaribu kutumia mbinu mbalimbali za kuweza kujilinda. Lakini pia vile vile naomba tukumbushe kwamba wamesema ni jambo la hiari, yani ni chanjo ya hiari, lakini tunaomba pia rai yetu kwamba isije kawa kwamba ikaja kuwa kwamba ni sio hiari tena, ikaja kuwa ni sheria pasi shuruti au tunasema ni utumwa mstaarabu. Kwa mfano Inaweza kafikia utaratibu, kuweka utaratibu ambapo haupo kwenye sheria wala haupo kwenye kanuni yote. Labda ofisa mahakama au wakili anakwenda kuapia katika mahakama fulani, anaweza akaambiwa kwamba huwezi kuingia kwenda kumwakilisha mteja wako mpaka uwe na certificate ya kupima kwamba COVID-19. Kwa kuna sasa kama hakuna sheria ambapo imewekwa hayo mazingira, kwa mwananchi pia akiambiwa huwezi kuingia mahakamani kama una barakoa. Sasa ni vyema pia katika mapendekezo yao yale, vyema pia angependekeza iwepo na sheria ili tujue kwamba tunasimamia wapi na hiyo sheria inasema nini na nani anatakiwa kutoa hizo taarifa za maambukizi ya corona, ili pia mtu ambaye atakayetoa asiyostahiki kwa mujibu wa ile sheria tuweze kupata namna ya kuweza kumshtaki, kwa sababu sheria iko pale kwamba wewe umetoa, sheria inakunyima mamlaka hayo, na sheria ya kupambana na masuala ya corona, maambukizi yanakataza mikusanyiko kwa mtu ambaye umekusanyika hapa ni kosa kwa mujibu wa section fulani kifungu fulani. Kwa hiyo iwepo pia na sheria kama watajaribu kupitisha, lakini tudai yetu tunaomba kwamba bado waendeleze umakini, kwa sababu tunajua rais anashauriwa na vyombo vingi sana na limeundwa jopo la madaktari, pia bado kuna nafasi ya vyombo vya ulinzi na usalama kujaribu kupitia, kwa sababu awali aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni hayati, Mwenyezi Mungu roho yake tunamuombea aiweke mahali pema peponi, kwamba pia alishauriwa na baadhi ya vyombo vya ulinzi na usalama na baadhi ya wataalamu, ambapo alisema tu kwamba zitumike njia hizi za kuweza kujilinda, na wakasema tushone barakoa za ndani na mambo hayo yasiyo ya lazima. Nadhani pia kwa kuna kamati ambayo ilimshauri kwa maslahi mapana kuweza kulinda taifa, na mama naye amekuja kufanya uhakiki. Kwa nadhani kwamba uhakiki uendelee kufanyika kwa ufanisi zaidi, na jambo hili lisichukuliwe kwa mihemko wala tuseme kwamba wenzetu wanafanya hivi. Ja basi tuangalie pia usalama wetu unataka tufanye nini na kitu gani kilichopo na namna gani tunaweza tukadhibiti na kupambana na haya mambo katika taratibu ambapo hasiweza kuathiri uhuru wa mtu, hasiweza kuathiri uchumi wa mtu, kwa haitoweza kuathiri kuweza kumbagua mtu kama mikataba ya haki za binadamu kama inavyojieleza. Kwa haya ndio tungependa sana tushauri, na pia tunaomba pia maofisa mahakama, wanasheria mbalimbali au mawakili kwamba na wao sana wanapotaka kufanya ukosoaji wa vitu mbalimbali, mipaka fulani, tuweze kutazama sheria inataka waseme nini. Kwa mfano tumeona hivi katikati baada ya uteuzi wa aliyokuwa DPP, aliyokuwa mkurugenzi wa taasisi ya mashtaka ya taifa, kwamba baadhi ya watu walisema alikiuka sheria, walisema kwamba atakiwa ashtakiwe, rais alikosea. Kwa nadhani wasiingilie mamlaka ya rais kwa sababu ameshamtrust mtu wake, na rais anashauriwa na vitu vingi ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Na kazi ya maofisa mahakama wanasheria ni kusaidia mahakama katika kufanya tafsiri. Kwa hiyo unasema kama kuna kitu kimekosewa, usimwambie mtu bayana kwamba amekosea kwa mujibu wa sheria, ila anatakiwa mahakama iseme amekosea, amevunja section kifungu fulani. Kwa hiyo lazima tufanye kazi katika hiyo mipaka kwamba wakili sio mwamuzi wala sio mtafsiri wa sheria. Kazi yako ni kuisaidia mahakama kutafsiri na kuweza kutoa uamuzi kwa mujibu wa sheria. Kwa watu pia maofisa wasijipe mamlaka madaraka ambayo sio yao, wasio overpower au wasio overrule. Sisi huo ndio ushauri ambao tunapenda kutoa kama kituo cha sheria.